Mambo vipi guys, I hope mko poa. Karibuni sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T na napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri, mishono ambayo inatoka, mishono ambayo ina trend kila siku, na pia unapata nafasi ya wewe kujifundisha mambo mbalimbali ya kuhusu mitindo, mambo mengi ya kuhusu fashion tunajifundisha hapa. Baada tu ya kusubscribe, kitu unachotakiwa kukifanya ni kuweza kubonyeza neno comment au like au kashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Yani inamaanisha unaweza uka comment ukaandika Madam T nimependa aina hii ya mshono, au Madam T nataka aina fulani ya mshono ambao mimi sijakuwekea hapa. Lakini pia unaweza au ukatoa maoni yako au ukatoa ushauri wako kuhusu TZ Fashion. Tunakukaribisha sana kutoa maoni na ushauri, lakini usikae kimya vipenzi. Yani usikae tu kaangalia video na ukapita. Unaangalia video, then baada ya kuangalia video una bonyeza neno comment, una comment hapo kwamba mishono umeipenda, mishono umeifurahia. Lakini pia kama haujaipenda hujafurahia, pia unaweza kwa comment ukaniambia unataka aina gani ya mshono na sisi tutakuletea. Sasa hapa vipenzi vyangu, mimi sitaki kuongea sana, sitaki kuzungumza sana, nataka tu twende tukaangalie mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Maana nimeandaa mishono ya stara yenye vitambaa vizuri, lakini pia kuna mishono ya wedding mbalimbali nimeweza kuandaa hapa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaangalia video hii, tutakuwa pia tunajifunza mambo kuhusu fashion. Yaani inamaanisha mpaka umebaki na mimi hapa, inamaanisha kwamba bado unapenda fashion, unapenda kuwa mwana mitindo, unapenda kuona mitindo mipya, iwe ya birthday, iwe ya wedding yoyote, au iwe event, ama iwe ya kawaida. Kwa hiyo twende pamoja kuangalia na pia tupate kuna nafasi ya kuidiscuss zile part ndogo ndogo kama kuweka design maua, jinsi ya ule mshono ambao umeweza kudesigniwa, basi tutaweza kujidiscuss hapa vitu parts zile ndogo ndogo. Kwa hiyo vitu vingine tunakuwa tu tunabaruza, lakini kuna zile parts ambazo tunakuwa tuna deal nazo. Let's say mikono, tutakuwa tuna deal na mkono, na kama ni kifua basi tutakuwa tuna deal na kifua, na kama ndio hips ama ni tumbo basi tutakuwa tuna deal na hivyo vitu. Sasa hapa twende tukaangalie mishono. Mshono wa kwanza hapa tuna deal na kifua pamoja na muonekano wa chini. Ukiangalia hapo chini kuna huo mkato wa chini hapo ulivyokaa, umekaa kama ua fulani hivi. Kwa hiyo ile ua ambayo ndio kitu ambacho tuna deal nacho. Alafu huko chini unakuta kuna kamba kamba nyingi zimewekwa. Kwa hiyo hizo kamba unakuta ndio designing yenyewe ya mshono. Kwa hiyo mshono inaweza ikawa ni part ndogo sana ndio ambayo tuna deal nayo. Sasa hivi watu hawahitaji mambo mengi sana katika muonekano wa mavazi, lakini kuna zile parts ndogo ambazo mtu anakuwa ana deal nazo, then zile parts ndio ambazo zinabeba mshono wote mzima. Hapo tayari nadhani utakuwa umenielewa. Let's say tunaanza kudeal na mshono wa kitenge ambacho umechanganyiwa na kitambaa ambayo ni fabric. Hapo tuna deal, so umeona mikono ni mirefu, kitenge ni cha nguva, lakini kuna part ile ya kifua, tumbo na hips ndio sehemu ambayo designer alideal nayo kuiweka kitambaa chingine au fabric nyingine ikiwa ina muonekano kama ule wa usiku, kama ni metometo au zile stone stone mtu anakuwa anaweka ili tu kuleta muonekano wa aina nyingine ambayo hata mtu akiangalia lazima mtu aweze kusema kwamba hii nguo imedesigniwa vipi. Lakini unakuta nguo nyingine zimebaruzwa tu. Tukienda katika mshono mwingine ambao nakuonyesha, huo hapo, check mikono. Mikono imekatwa. Angalia kuna V hapo, then imeshonwa ni tight. Huku chini inakuwa ni nguva. Take idea. Nadhani hapo utakuwa tayari unapata idea fulani ya kitu ambacho nakuelezea hapa. Tukienda hapa katika mshono huo hapo, huo mshono jamani ni free size. Anavaa mtu yoyote. Lakini huo mshono kuna maua ambayo yamewekwa. Na hiyo maua inaweza ikawa ni uzi, inaweza ikawa ni rubber band, na I mean ni ni muonekano mengine ambao umewekwa. Then wanakuja kuweka ua, lakini sana sana unakuta wameweka uzi, na ule uzi unakuwa unashonewa ili tu kuleta utofauti wa ile nguo kutoka katika dera kwenda katika gauni, kuonekana ule mshono ni mzuri na ukiwa na muonekano. Na hapa nimekuwekea hii nguo ikiwa ina mvuto wa mbele, then nimekuwekea ikiwa na mvuto wa nyuma. Hiyo hapo ni full kitambaa. Kitambaa kizuri na mtandio wake juu, na huo mtandio wa juu unakuwa unashonewa katika shingo. Tayari umepata idea, unashonewa katika shingo kwa sababu unakuwa ni moja kwa moja, inakuwa kama vile gobele ambalo limekuwa lina mtandio wake. Na hiyo hapo ni batiki kama zile ambazo tunazijua, ni bobo ambavyo nimekuwekea hapo. Hapa unaona kuna vifungo mbele hapo, lakini nguo ni ya tight, nguo simple sana. Hapo tuna deal na kifua, no sorry, tuna deal na mikono pamoja na kola. Hiyo ni kola, mikono yake inakuwa ni ya mwamvuli. Umepata idea. Hapa nimekuwekea aina mbili za hizi baibui ili uweze kuona maua yake yalivyoweza kupangiliwa. Yaani mpendwa wangu, kitu kimoja ambacho nataka nikueleweshe. Katika ushonaji unatakiwa kuangalia swala zima la kitambaa. Kile kitambaa kinakuwaje? Ukishajua kitambaa kinavyokuwa, basi hakiwezi kukusumbua katika ushonaji kabisa. Yani unaangalia hiki kitambaa nikikiweka hivi, hii nguo itakuwaje? Nikikiweka hivi, hii nguo itakuwaje? Before hujaanza kushona, before hujaanza kukata nguo yako, lazima uangalie kile kitambaa kinakuwaje. Maua yake yakoje? Je, maua yake yamesimama wima au maua yake yameinama chini? Maua yake yamelala. Yaani unatakiwa kuangalia kama ni rose, unajua kabisa rose inatakiwa kusimama kwa sababu vitenge vingi vinakuwa ni plaining. Either tu nguo ambayo utaishona without kuweka kuanza kuichakachua akili ni nguo ya plaining. Nguo ambayo iko plaining, nguo ambayo haijafanywa chochote kile, unakuta kitambaa kiko plaining. Pale unaweza ukabaruza vile vyote ambavyo unahitaji kwa sababu kitambaa kipo plaining. Lakini pia kuna vitambaa vingine ambavyo viko plaining, katika kwenye ukataji vina tabia ya kucheza. Unakata lakini kitambaa kinakuwa kinacheza. Yaani I mean kwamba hakijatulia. Ukitaka nguo ya kutulia ni kitenge. Kitenge kweli kinakuwa kinatulia. Lakini unakuta vitambaa vingine unapoenda kukata navyo vyenyewe vinashuka chini. Kwa hiyo unatakiwa umakini sana katika ushonaji ili kutoa nguo ambayo iko bora. Na ndio maana watu wengi wanatumia canvas ili tu kuleta kile kitambaa kuto kucheza. Kwa hiyo katika ukataji unatakiwa ukate ukiwa umetuliza akili yako, uwe una concentrate na ile sehemu ambayo unataka kuikata iwe katika kitambaa. Lakini kitenge hakina shida, unaangalia tu material yake yamekaaje, maua yake yamekaaje, hivyo tu unaweza ukatoa nguo ambayo iko nzuri na nguo mtu akaipenda zaidi, kama aina hizo za nguo ambazo tunaziona hapo. Na katika video hii I hope umeweza kuelewa, umeweza kujifunza na umeweza kuenjoy mishono ambayo tumekuwekea hapa siku ya leo. Hivyo mpendwa wangu, mimi sina la ziada. Asanteni tena kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Bye.